Familia zile zilipoteza wapenzi wao, mababa wetu maaskofu na kanisa, gavana wetu wa Nakuru Susan Kihika, senator mama wetu Jane Kihara, waheshimiwa mawaziri wetu na PS wetu, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCA, marafiki, jamii, waombolezaji, watu wa Mai Mahiu, God is good and all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩre Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Kanisa nĩ ndanyiha mbere ya kigongona na ndatia maguta. Nimefika hapa kwa niaba ya rais wetu Dr. William Ruto na serikali ya Jamhuri ya Kenya na Wakenya wote. Rais amenituma na risala za rambirambi ambaye nitasoma. Angetaka kufika mwenyewe lakini akakuwa na kongamano la kitaifa, alikuwa na wageni marais pale Nairobi wakiongea mambo ya bolea na mambo ya kilimo, na akaniamurisha nifike hapa nimwakilishe na niwakilishe serikali kusema ya kwamba we stand in solidarity with these families and the community of Mai Mahiu and the people of Naivasha and the greater Nakuru County. Rais amesema pole na amehuzunika sana na anafuatilia kikamilifu yale mambo yote imekuwa ikiendelea hapa katika Mai Mahiu. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe na mke wangu Pastor Dorcas na vijana wangu Kevin and Keith, pia nimefika hapa kutoa pole kwa hizi familia na kusimama na hawa. Kwa mpango ya Mwenyezi Mungu, mkasa hii uliotokea, tukipanga vile tutaishi pamoja. Na tulipomaliza karibu saa 6, saa 7 nikaenda kupumzika, ndio tuamkie asubuhi tuendelee na mazungumzo. Mama Jane Kihara nilikuwa nimemwambia anipitie hapo saa 3 tukunywe chai. Tulikuwa tumeongea jioni. Akasema nasikia huko Naivasha na hujaniambia. Nikamwambia si lazima nikuambie, Naivasha ni Kenya. Na mimi ni naibu wa rais sasa, Jane, mpaka nikija Kenya unataka nikuombe ruhusa? Akasema hapana, nimekutafuta siku nyingi na niko na maneno. So nikamwambia pitia saa 3 tukunywe chai. Sasa Mama Jane amenipigia simu saa 11:30. Nikachukua nikamuuliza Jane, mimi sina deni lako. Hii ni saa ngapi unaniamsha? Hata kama tulisema tuonane saa 3 ungoje. Akasema hapana, iko shida kubwa. Niko hapa Mai Mahiu saa 11:30, kumetokea janga kubwa, watu wetu wameisha, ni kilio kila pahali. Sasa tumepata miili 5, ingine naendelea kuondolewa, kuja utusaidie naibu wa rais, tafuta rais atusaidie. Mama Jane alikuwa analia kwa simu. Akiendelea kuniongelesha, nikaona simu ya huyu Susan Kihika imeingia kama ninaongea na Jane Kihara. Sasa namwambia Jane, ngoja nichukue simu nyingine hapa. Asema hapana, wacha nikuelezee vile maneno iko. So nikamsikiza, nikamwambia ngoja. Nikasema nikachukua Ya Governor Susan Kihika. Naye kilio, Deputy President, wewe ni mtu wetu, watu wetu wameisha. Our people are finished. Iko shida. Where are you? Kuja utusaidie. Tafuta rais, tafuta kila mtu, tuko na shida. Sasa ndio nikawatuliza wamama. Unajua hata kukiwa na shida mimi ni mzee. Si ndio? Si mimi ni mzee? Sasa si ni kazi yangu kutuliza wamama? Sasa nikawatuliza polepole mpaka wakatulia. Tukaelewana. So nikamwambia Susan, wewe elekea mbele, utangulie. Na wewe Jane kuja, ndio tujue ni nini tutapanga. Sasa Jane akafika, tukaketi, tukapanga, inatakana blanketi, inatakana mattress, inatakana chakula, inatakana NYS, tukapanga, tukapanga, tukapanga. Naye Kipchumba Murkomen nikamtafuta, wakaanza hapa na Susan. Sasa tukaanza kupanga chakula, kupanga vitu, naye Susan akakuwa hapa kwa ground wakiwa na yule MCA. Na we MCA we ndirakwendire muno we. We mutongoria mwega wa bata na wa goro. Tukafika hapa tukakuta mambo hatujaona siku mingi. Tukang'ang'ana na hao viongozi, tukaongelesha watu, tukawapatia pole. Kwanza nilisukushwa na ndege huko juu, nikaangalia, nikakuja hapa, tukanyeshewa na mvua, hatusikii mvua, hakuna mtu anasikia mvua. Ndio tukajaribu kupanga panga kazi, NYS wakafika, Red Cross wakafika, madaktari wa county wakafika. Ndio kazi ikaanza ya kujaribu kuokoa maisha na kutafuta ile mili ya wale ambaye wamepumzika ndio wapate heshima yao. Ndio tuliwacha tumepanga, nikawacha hapa na timu yetu ya county commissioner, hata tulikuja na yeye na ndege moja kwa sababu alikuwa na mimi Naivasha na county police commander, tukakuja. Ndio nikaenda mpaka Nairobi, nikafika kwa rais, nikabrief yeye vile imekuwa. Rais akahuzunika sana, akakuwa na majonzi.